Katika wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, mgodi wa Inki uliopo katika kijiji cha Kakumbi, kata ya Rugunga, wilayani hapa, unaomilikiwa na Idi Kajuna na wenzake, kwa sasa umekuwa msaada mkubwa kwa wakazi wa kata hiyo na wilaya nzima ya Mbogwe. Kipindi cha nyuma wananchi walitegemea migodi ya Nyambogo uliopo katikati ya mji wa Masumbwe na ule wa Nyakafulu, lakini kwa sasa umati mkubwa wa wananchi umepata ajira kwenye mgodi huo mpya ulioibuka kwenye kijiji cha Kakumbi na vijana kutokuwa na fikra ovu ya uhalifu. Elia Masanja ni mmoja kati ya wamiliki wa leseni hiyo na huu hapa ni ufafanuzi wake.
Kwamba tumezalisha ajira kiasi gani na idadi kubwa sana ya watu. Naamini watu waliopo hapa kwenye mgodi ni makadirio ya kuanzia watu 200,000 na kuendelea. Mpaka sasa hivi kama unavyoweza ukaona kwamba hakuna kelele wala changamoto zozote za kimaslahi zinazoendelea kwenye mgodi huu. Hii ni kwa sababu Idi Kajuna pamoja na wenzake hawakufanya la dhuluma juu ya wachimbaji wadogo, wanaendelea kushirikiana nao vizuri. Kwa hiyo ajira kubwa ya kwanza tuliyoitengeneza ni kumpa kipaumbele mchimbaji mdogo Mtanzania wa hali ya chini ambaye anaendelea kuchimba kwenye mgodi huu na kupata maslahi yake binafsi. Kundi la kina mama ni miongoni mwa makundi ambayo yamepewa kipaumbele kwenye mgodi huu. Nafikiri kama ulivyoona hapo kwenye trencha, tulifanya uchimbaji wa trenching. Kina mama tulikubali kuwa tunawachotea baadhi ya mawe wanawekewa pale kwa ajili ya kugawana, ili tunachoamini kabisa kwamba mama unapomsaidia unasaidia kundi kubwa la watu wengine huko nyuma. Tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu bila kuwa na miundo mbinu mizuri na kanuni pamoja na taratibu zilizowekwa na Tume ya Madini, nadhani ungekuta hata hii mifuko inayozalishwa kila siku ingegawanwa bila utaratibu. Lakini leo serikali imetutengenezea mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba mfuko unaotoka mgodini unatoka kwa utaratibu na uwe umelipiwa mapato ya pande zote za serikali yanayotakiwa kulipiwa.
Baadhi ya wanufaika wa ajira kwenye mgodi huo wamezungumza na Kahama TV na kubainisha haya yafuatayo.
Kwa kweli tunafurahi sana na tuko proud sana na huu mgodi kwa sababu tumezunguka baadhi ya migodi hatujawahi kuona hiki kitu. Tunashukuru sana kwa kutupa nafasi na sisi tuonyeshe kwamba wanawake tunaweza.
Mgodi huu wa Kajuna umekuja kutoa fursa kubwa kwa hiki kipindi. Ingelikuwa ni wengine hapa tusingekuwepo wachimbaji wadogo, yawezekana kungekuwepo na Wachina aidha wazungu, lakini leo tuko wazawa, tunaendesha, tunachimba vizuri na tunaendelea kulipa mapato ya serikali, na sisi pia tunaendelea kunufaika. Nichukue nafasi ya kipekee sana kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona jinsi gani wachimbaji wadogo wa taifa la Tanzania nao wanaweza kunufaika.
Baada ya kuwa tumeweza kubadilika kutoka kwenye trencher, tuliamua kupima maduara. Lakini maduara tuyapima hivi hivi. Tumeanza kwanza vipimo vya detective machine, lakini pamoja tukaweka trench, tukajua miamba inapitia wapi, ndio tukaanza kugawa maduara kwenye laini za miamba. Kwa hiyo maduara mengi yaliyoko hapa yote 90% ni kwamba yamepimwa kwenye uelekeo wa miamba inakopita. Kwa hiyo asilimia kubwa ya uchimbaji wa hapa, wachimbaji 80% watakwenda kufanikiwa. Sio tena kuchimba kwa kubahatisha.